Jina langu naitwa Mohamed Hamza Madongo.
Naam. Kariakoo unajishughulisha na shughuli gani?
Kariakoo mimi nipo kwenye mambo ya ulinzi.
Ulinzi. Unaweza kutuelezea siku ya leo ilikuwaje na majira gani?
Ilikuwa kwenye majira ya saa 2 asubuhi ili jengo lilianza kudondoka. Lilidondoka mara ya kwanza likatulia, likadondoka mara ya pili. Kudondoka mara ya pili basi watu ikabidi wamejazana tuanze kuokoa mali za watu. Unaona bwana, serikali nayo ikaanza kuingia, lakini mpaka tumejitahidi kwenye kuja kuokoa watu kama wawili wamefariki, wengine wote waliotoka ni majeruhi. Na kilichosababisha kingine kazi kuwa ngumu, vitendea kazi hakuna. Kama greda lingepatikana, greda tungepata njia, greda ingeondoa mawe, watu wakapata watu. Mpaka dakika hii watu wako chini wanaita, wanaita, ndio tunajitahidi kupambana watoke.
Umesema lilidondoka mara ya kwanza, kwa mtu ambaye haelewi, mara ya kwanza lilidondoka kuanzia wapi?
Lilidondoka ni kuanzia juu kushuka chini, likatulia, likaendelea tena, likatitia, likadondoka kwenye upande wa pili, gorofa jingine, likalalia gorofa la pili ambalo ndio lile la kule.
Na labda ukisikia sauti unazozisikia huko ndani ni sauti za kina nani?
Wanawake, wanaume, yani wako watu mchanganyiko. Ambao wanapiga kelele.
Naam. Na labda mpaka sasa hizi mkiangalia labda zoezi mmefikia asilimia ngapi ya uokoaji?
Asilimia kama 80, kwa sababu kuna wengine sasa hivi tumeshawaona pale wanapiga kelele, ndio tunatoa mawe ipatikane njia watolewe. Na kuna wengine ambao bado tumeshindwa kuwatoa, wamekufa. Hadi ipatikane greda lije litoe mawe tuweze kuwatoa. Hivi hivi kuwavuta uwe sababu wamelaliwa na mawe.
Naam. Asante sana.
Asante.